Kuna mambo yamebadilika mengi tu kabla hata ya hii miezi mitatu, kulikuwa na mambo mengi sana yamebadilika, especially kuanzia mwezi Aprili 2022 mwenyekiti alipotoka gerezani. Mwenyekiti aliyeenda gerezani sio aliyetoka gerezani miezi 8 baadaye. Alitoka gerezani baadaye alikuwa tofauti, anaimba maridhiano, anaimba mapendano.
Unadhani nini kilitokea mpaka akabadilika hivi?
Sijui, hajawahi kutuambia. Mengine alituambia sio kila nalozungumza na rais lazima niwaambie. Kwa kuna mengine hatutaka tuyajue. Lakini ukweli ni kwamba alikuja alikuwa tofauti kabisa. Na mambo yakawa yanafanyika ambayo yalinitia mimi simanzi sana. Mimi ambaye nimekaa na mwenyekiti side by side kwenye mapambano haya kwa miaka 20.
Mambo gani haya?
Badilisha msimamo. Badilisha msimamo wa kisiasa. Kaanza, unaelewa, kuaminisha watu kwamba actually mambo ni mazuri, tunaenda kuzuri, wakati mambo yanayofanyika hayaonyeshi uzuri wowote.
Kwa picha iliyopo ni kwamba wewe ni mbeba maono wa chama ambacho umekuwa ukikiongoza kwa miaka 21. Kuna magonjwa, kuna kifo, vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea, lakini uwezo wa taasisi kuendelea kuishi beyond mtu unajenga msingi mkubwa. Huoni kwa sababu hiyo kulikuwa na sababu ya kwamba kwenye maono yako kama kiongozi ambao umeiongoza taasisi kwa miaka 21 kusherehekea ukomo, kwa maana ya kwamba ili iwe ni mwanzo wa kujenga taasisi ambayo inaweza ikaongozwa na watu tofauti tofauti katika nyakati tofauti tofauti na isimtegemee mtu kwa maana ya individual. Sasa kama mwenyekiti anasema amewajenga watu, ina maana na watu ambao anaamini amewajenga, lakini sio kufika uwezo wa kuvaa viatu vya kuwa mwenyekiti wa taasisi, kwa sababu unatuambia sababu ya kubadilisha katiba yenu miaka ya nyuma kuondoa ni kwa sababu mlikuwa na uhaba wa watu, ambayo inawezekana ni jambo linaloeleweka kwa kipindi kile. Lakini sasa kama mmewajenga watu kwa zaidi ya miaka 20, hamjafika uwezo ama capacity ya kuwa na watu ambao wanaweza wakavaa viatu vya Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Bado natafakari kwa mujibu wa swali lako, inakuwaje dhambi Mbowe kugombea?
Sogeza mic.
Inakuwaje dhambi Mbowe kugombea?
Naambiwa huyu Lissu na wanachama wangu na viongozi wenzangu, huyu Lissu hafai kabisa, hafai hata kuongoza mtaa, hafai hata kuongoza mtaa.
Na hasa uwenyekiti. Unasema wewe hupaswi kuwa juu, unapaswa kuwa chini, uwe na mtu wa kukutuliza.
Ila huyu Lissu ambaye hafai kabisa kuwa mwenyekiti alikuwa anafaa kuwa rais. In fact alikuwa anafaa kuwa makamu mwenyekiti. Ukiwa makamu mwenyekiti, Mungu akifanya mapenzi yake, tukasema Bwana ahimidiwe, makamu mwenyekiti ndio anakuwa mwenyekiti. Wamarekani wanapenda kusema makamu wa rais is a heartbeat away from the presidency. Makamu wa rais umbali wake na umbali wa urais ni mapigo ya moyo ya rais. Moyo wa rais ukizima tu, makamu ni rais. Makamu mwenyekiti wa Chadema is heartbeat away from the chairman. Moyo wa mwenyekiti ukizima kwa mapenzi ya Mungu, makamu mwenyekiti anakuwa mwenyekiti. Sasa kwa hiyo mtu anayesema hufai kabisa, kama ingekuwa katika mazingira mengine ungemuuliza, wewe kichwa chako kiko sawa sawa?
Watu wameuawa kwenye uchaguzi. Mnawaita wananchi waje barabarani, hakuna mtu anayekuja.
Kabla ya 2013, 2012 tulifanya maandamano Morogoro. Muuza magazeti anaitwa Alizona akapigwa akauawa na polisi pale. Lakini tukalazimisha tukafanya mkutano kwa sababu wananchi walikuwa wanatuunga mkono.
Wamekwenda wapi?
Swali sahihi linatakiwa tumewafanya nini wananchi? Kwa nini wananchi hawatusikilizi tena?
Kwa nini hawataki kutufuata? Shida yetu ni nini? Tunapenda kusema wananchi wamepatwa na nini? Wale waliokuwa tayari kutufia. Sasa hivi mwenyekiti anaitisha maandamano, anaenda yeye na binti yake. Tumewakosea nini wananchi? Na mimi naamini kuna mambo tumefanya, tumewakosea imani. Haya ya mapendano yasiyokuwa na mpango haya. Mnasema huyu rais mmempa tuzo ya maridhiano, ni mtu mzuri. Mnasema kwenye mkutano wa hadhara, huyu rais mimi nimefanya naye vikao vingi sana. Unaelewa? Unaonyesha kwamba huyu rais hana shida yoyote. Halafu huku wanachama wako wanatekwa nyara na kuuawa, na kwa sababu umeshasema rais hana shida yoyote, ni mapendano, ni raha tupu, unamwambia mwananchi gani aandamane kwa sababu mzee Ali Kibao ameuawa akufuate? Unawato vijana viongozi wa chama, wanachama vijana ambao wana umri wa kuwa baba yao. Deus Soka alikuja kunipokea mimi airport. Amekuja kunipokea airport. Na muangalie yuko sawa na Tino na Edi wangu. Amenyakuliwa na polisi na wenzake wawili. Wamepotea. Watu wanaona, watu wanajua. Wanajua kwamba wamepotezwa na serikali ya huyu mama ambaye nyie mnacheza naye densi. Unataka wakuamini? Unataka ukiwaambia wananchi twendeni mkaandamane? Uliwazuia juzi wakati mnamzika Ali Kibao, watu walikuwa na hasira. Nyamazeni. Wiki moja mbili baadaye, wakati hasira zimeshaisha, unaambia njoni tuandamane. Unategemea waje? Watakujaje? Watakujaje? Watu huwa wanaandamana wakiwa na hasira. Maandamano sio habari ya vicheko. Tunaandamana kwa sababu tuna hasira. Mnatuambia kwamba huyu mama ni mzuri nini, mmepambana picha nchi nzima mnaonyeshwa kwenye mapicha, alafu unataka watu wakufuate. Watu hawatakufuata. Watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Kwa nini tukufuate tukaumie? Tukiumia wala hutusemei. Wala hutusemei. Watu wafuateje? Sasa mimi ninachosema ni kwamba nataka namna ya kurudisha imani ni kuachana na huu udanganyifu. Kuachana na huu udanganyifu. Na ukiachana na huu udanganyifu, wananchi wataona. Na wananchi wakiona watakuja. Watakufuata.